Na mtazamaji, tunaendelea na jukwaa la afya hapa ndani ya Sema na Citizen, na sasa hivi naarifiwa kwamba twende tuwasikilize wanahabari wetu nyanjani na wametuandalia nini kuhusiana na mada hii ya leo, ambapo leo tunaangazia tatizo la tawahudi ama autism. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai na kule Samburu pia naarifiwa wana maneno wanataka kusemezana na sisi. Kazi kwenu.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, baadhi ya wazazi ambao wana watoto ambao wanaishi na hali ya usonji wanasema kwamba wanakabiliwa na wakati mgumu kusafiri mwendo mrefu ili kupata matibabu na pia kuhakikisha kwamba watoto wao wanakaa katika hali njema. Na mapema nilikuwa nimezungumza na baadhi ya wazazi, walikuwa wanatuelezea changamoto na jinsi ambavyo wangependa kusaidiwa ikiwemo bima ya afya.
Ni hiyo ya mashule. Hatuna mashule ambaye yanaweza kuwasaidia watoto wa autism, na pia kuna changamoto hiyo ya physiotherapy. Unapata mahali ambapo unapata physiotherapy ni katika hospitali ambayo iko kwenye town, na kuna wale ambao wanatoka mashinani, na inakuwa gharama kubwa kwa sababu pia ya usafiri wa mtoto kama yule.
Ni nyingi kwa sababu hao malezi yao wanatunza hao watoto 24 hours. Hao wanawalea, hawawezi kuwaachia. Kwanza ni ya malezi, pili kuna diapers wanatumia kila siku wengi wao. Pia physiotherapy, wanawapeleka therapy, na hiyo therapy pia iko na gharama yake wanapofika hospitali.
Alafu pia labda serikali ingekujia kati kusaidia kuharness talent from these children so that waweze kutrainiwa on those talents, because some of them are good in sports, drama. If they are trained properly, wataweza kufanya what they like to do.
Na pia wazazi walipata fursa ya kuuliza wale wataalamu ambao wako studioni maswali kadhaa.
Generally huwa tunaambiwa diet inaweza improve state ya mtoto, lakini sometimes you apply diet na hauoni any improvement. So ningependa kuuliza, is there anything else apart from diet that we can do, especially to calm these children?
Swali ambalo ninaweza kuwa nalo ni kwa wataalam ni kama kuna hii hyperness, kama kuna kitu ambacho kuna maybe matibabu ambaye yanaweza patikana ya kutuliza hiyo hyperness kwa huyo mtoto, na pia kama pengine kuna treatment ambayo imetokea ya kusaidia ule mtoto kuimprove the condition.
Ningependa watu waweze kuwajuza wazazi latest treatment ambayo utaalamu ama utafiti umefikia kufikia sasa, at least waweze kufahamu.
Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.
Naam, so Dr. Mwanahamisi Amadi, tunakujia moja kwa moja toka idara ya kushughulikia maradhi ya usonji ama ukipenda autism katika hospitali hino ya rufaa ya Samburu, na hapa ndipo wagonjwa hao hufika ili kuweza kupata huduma hizo ama gangaganga za matabibu. Utaona upande kule kwa mkono wangu wa kulia pana vifaa mbalimbali, ishara tosha wanapofika hapa wanapata huduma hitajika. Na pasi kupoteza muda, niruhusu niseme na daktari msimamizi wa hospitali hii. Jongee hapa daktari, utajifahamisha, tuambie nini haswa ambacho hufanyika hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Kelvin Pateti Lenges, the Medical Superintendent wa Samburu County Referral Hospital. Nikizungumzia kuhusu autism disorder, tunapata wagonjwa hawa wengi wakikuja hospitali, lakini si kwa kiwango yenye tulikuwa tunatarajia kuwapata, kwa sababu tunajua wako wengi sana kule manyumbani, lakini pengine kwa sababu ya changamoto moja mbili ndio pengine hatuwezi kuwapata kuja katika hospitali hii kupata matibabu na pia kuonekana na specialist.
Himizo lako kwao kwa kuwa hawakuji hospitalini ama wajitokezi?
Tunawahimiza tafadhali, ukiwa na mtoto mwenye ako na hii shida, Tunahimiza tafadhali umlete hospitali so that wakuwe wanaonekana na wahudumu wenye wamestahimili hiyo kuona wagonjwa, alafu pia wapate usaidizi kuwa registered katika people living with disability, alafu ndio waweze kuwa pia kuplaceiwa, inaitwa placement to the rightful schools.
Asante. Tutasema na wataalamu husika katika idara hii. Jongea, mje tu nyote mjongee hapa. Dadangu, utajifahamisha kwa faida ya mtazamaji, tuambie unaitwa nani, na tumeona Daktari Lengesa amesema kwamba wengi hawajitokezi. Tupe hali, tuchoree taswira, ni wagonjwa wangapi wanajitokeza, na kwa kuwa hawajitokezi, sababu ni zipi ambazo zinafanya hawajitokezi?
Okay. Asante sana, naitwa Mashaida Lenakai, Head of Rehabilitative Services, Samburu County. Tumekuwa na cases in the past 2 years, tumekuwa na approximately 6 to 7 cases. Tumekuwa tuki manage. We work closely with psychiatric nurses and occupational therapy. So we have our psychiatric nurse atatuambia kwa details.
Mwanahamisi Amadi, ndizo kauli ambazo wanaibua wataalamu hao wa afya, daktari msimamizi wa hospitali hii ya rufaa Kelvin Lenges na wataalamu hao wa idara hii husika. Wanasema kwamba wale ambao wameathirika na maradhi haya ya usonji ama ukipenda autism hawajajitokeza kutokana na mila komavu ya jamii ya Wasamburu, na pia vile vile swala la ubaguzi limejitokeza bayana kwamba linawafanya ama linawafungia wao kutofika hospitalini kusaka matibabu. Tunaarifiwa kwamba maradhi haya yanachangiwa sana ama yanatokea kipindi kile ambapo mama mjamzito anashuhudia kipindi kile cha ujauzito, wakati wa kujifungua, na tatizo hili hubainika sana mtoto anapo timu umri wa miaka 2. Natia kikomo kwako Mwanahamisi Amadi.
Naam, asante sana Baraza. Amegusia swala ambalo lilikuwa tulizungumzia na daktari. Kwa hivyo muda usiokuwa mrefu daktari, nitarudi kwako, maanake ulikuwa umetuambia mtu anapokuwa mjamzito anastahili kuchukua tahadhari ya hali ya juu ili kuweza kuepuka uwezekano wa kupata mtoto mwenye tawahudi. Lakini kabla ya kwenda kwa daktari, hebu tuende Mombasa, maanake Francis Mtalaki naye ametuandalia taarifa kuhusiana na suala zima hili la tawahudi.
Naam, kutoka kaunti ya Mombasa hii leo tumetembelea mojawapo ya familia ambayo ipo na mtoto wa miaka 10 ambaye pia ana matatizo ya tawahudi au autism kwa lugha ya Kimombo, na moja kwa moja niweze kujumuika naye. Tueleze majina yako na utuambie labda ni ulifahamu kivipi kwamba mtoto huyu anaugua, mtoto wako ana matatizo ya autism na hali imekuwa namna gani?
Naitwa Angela Kagendo Haseka. Ni mtoto wangu nilipomzaa alikuwa vizuri, na alipofika the age of 1 nikawa worried, akawa ana aongei asungumzi. So I had to ask doctors, mbona mtoto wangu haongei na amefika 1 year? Wengine wakaniambia ni vile ako peke yake, wanachukua time, ni delay nini. Nikaambiwa nisubiri, naregeshwa nyumbani. Nikaenda hospitali, wanaangalia tu masikio, wanasema masikio iko sawa, lakini hako sawa. I waited, I waited, ikafika fourth third year, still mtoto hajaongea. Na sasa nikawa moko, sasa nikaenda kwa daktari tena, akaniambia huyu mtoto hana shida, mpeleke mahali kuna watoto wengi hataongea. Nikaenda pia hivyo, ikawa haiwezekani. Ikifika fourth year wakanirefer kwa another doctor, naitwa Dr. Richo. Nikaenda nikamweleza shida ya mtoto, akamwangalia akamwangalia, akasema huyu mtoto hana signs za autism, kwa hivyo ni introduce to a special school mahali kuna speech therapist, kuna occupation therapist, ndio afunzwe kuongea.
Na hali hii pia imeathiri vipi shughuli zako za kila siku?
Kwa first of all niliacha kazi, ilibidi sasa niache kazi kabisa because ile masaa nila shule ni very short, ni mpeleke nini nifanye 1 2 3 ya nyumba nini, very short. Hiyo ikabidi sasa niache. Ya pili, akitoka shuleni I can't talk with the phone now. Hebu niweke silent na nifiche. Sasa baadaye jioni babake akija ndio nitatoka niangalia how many people have called, ni wangapi ameandika message, alikuwa anasema nini. Kama si usiku sana na consult, kama ni usiku another day, kama ako shuleni. Akija siwezi toka nje mpaka niwe ndani na yeye, because mpaka akiingia hapa najua anafanya nini, akiingia hapa nijua anafanya nini, akiketi nijua ako comfortable, ako mahali hakuna any sharp object anachukua, either ajiumize ama amuumize mwingine. So sifanyi, hakuna kazi yote ni sawa. Akitoka shuka shuleni, I'm here and here na hapa na hapa, siwezi toka mlango. But challenges sasa ni vile unaendelea kulea huyo mtoto, maana the more anaenda another stage, The more anakuwa na another challenge. Maana kama akifika teenage kuna challenges zake, akikuwa mkubwa kuna challenges zake. Maana watu wengi hawatuelewi na hawa watoto. Unatembea barabarani uambiwe mtoto ana wazimu, uambiwe mtoto hayuko sawa, uambiwe mtoto ni lahana, yani hafai kwa familia. Kama mzazi, kama hauna ile nguvu ya kustahimili mtoto wako, unaweza pia wewe kulaani mtoto na umtupe. Lakini nashukuru Mungu mimi amenipa neema, despite me being disabled, nimeweza kushika huyo mtoto wangu. Mimi ni mlemavu, mamangu alinilea hivi hivi, although sikusaliwa hivyo, something happened on the process. Lakini nashukuru huyu mtoto Mungu amenisaidia, haiko rahisi kwa sababu mimi ni mlemavu, sasa amekuwa mzito, kumshika inakuwa ngumu kwangu. Lakini nang'ang'ana tu hiyo barabarani na yeye. Tulikuwa Mikindani, amenitoroka mara 4 kwa barabara. Tukishuka gari tu ananiepa, watu wanakimbia magari, anapiga honi lori nini, lakini watamshika wanamregesha. Maana the fees are high for these kids because pia nika introduce new food. Hawakuli venye twakula, chakula yao ni special. Pia chakula hii ikawa expensive. Shule pia ni expensive.
Jamii inachukulia vipi matatizo haya, wale ambao wanatangamana nao, ukienda kama ni kanisani, wanamchukulia vipi?
Kuna wale hawaelewi kabisa, tuseme community kama jamii haielewi watoto autism. Churches pia hawajaelewa hawa watoto. For example, mtoto autism hawezi keti kwa ibada ishe. Atasimama pale, atasonga pale, atakuja kwa madhabahu, atakuja achukue simu yako. Ni wangapi atakubali simu zao zichukuliwe? Very few. Yangu ile happen. Anena kuna watu watatu tu walikuwa wanakubali kuchukua simu zao, wanakubali hawana shinda. Wengine hawataki. Mtoto anamrusha. Na ni chache. Sasa the one ile niliumiza kabisa, it was one Sunday. Nilipomaliza kupraise Masinga, mtu mmoja mzee ana akili zake, anasimama ana mic, anasema mtoto wangu ndiye anasima mic. That means mtoto ako possessed. Sijui wewe ungelichukulia vipi uko church na umeambiwa mtoto wako ako possessed. Umetoka kuimba kwa hiyo madhabahu. I was really discouraged, nikasikia sasa nimeisha. Maana jamii nje inakukataa. You run to church. Church nayo imekukataa. Where will you go?
Matibabu inakuwa namna gani kuweza kupata yale matibabu? Ni expensive, ziko accessible ama hali iko namna gani?
Matibabu they are very expensive. Maana kuona au daktari wao ni 5,000 consultation fee kumuona tu. Hajakwambia anything but mpaka ulipe 5,000 ndio muone, akwambie ile dawa mtoto anastahili kunywa. Dawa akiwa into kama wangu amekuwa introduced dawa 2021, na hiyo dawa ina cost 2000 per month, na astahili akose hata siku moja, mpaka siku daktari akatuambia tosha, ama iwe lifetime, we don't know, but it is very expensive, na mpaka haende clinic after every 3 months, and you have to pay 2000 after every 3 months, 2000. Life is very expensive. Sasa hii tunasema maisha ni ngumu, but kwetu inakuwa ndabu because tuna huyu mtoto, hata kule venye nakula kuna special diet yake, kuna dawa mpaka ninunue every month, kuna mahali siwezi enda na yeye. Wewe unaweza kuja mahali popote, but mimi siwezi. Kama sasa church tunaendanga in rotation na babake, aende leo, mimi niende Sunday nyingine, ndio mmoja abaki angalie mtoto, Sunday nyingine mtoto mwingine ae, because mkienda nyote utasikia mambo mengi, ile utarundi kama umevunjika moyo kuliko ujengeke moyo. So unasema let it stay, ama usikize online service.
Na anasema kwamba hata simu ya rununu mtoto huyo atakapofika hapa atalazimu basi kuiweka kando, na kando na hayo pia amelazimika kuacha kazi yake ili kuweza kumshughulikia mtoto huyu. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni Runinga ya Citizen.
Na asante Mtalaki, amegusia masala ambayo hapa ndani ya studio pia Winnie mengine ameyapitia. Winnie, pengine nije kwako, baadhi ya changamoto nyingine ambazo mnazipitia nyinyi kama wazazi na walezi wa watoto wenye tawahudi ni zipi? Na ni mambo gani ambayo pengine huwa mnazungumza mnapokuwa pamoja katika kile kikundi chenu ambacho mmekuja pamoja wazazi na walezi wenye watoto wenye tawahudi?
Asante. Katika kikundi chetu cha Differently Talented Society of Kenya, naweza sema hapo ndio nilipopata kupata advice au jinsi ya kulea mtoto. Nilipata maelekezi mengi kwa wenzangu. Ni support group ambayo mnakuja pamoja, mnaongea mambo kulingana na kulea watoto ambao wana tawahudi. Kwa hivyo wazazi, ni muhimu kujumuika na mwenzako ambaye anaelewa Hiyo challenge yenye unapitia, mkizungumza mnaelewana na mnajengana, mnasaidia mtoto. Changamoto tuko nazo ni nyingi, tulivyoona kwa hizo interview zote. Kwanza unaona kuwa wanasema mambo ya stress na depression. Kusema ukweli, wakati unaelezewa kuwa mtoto wako ana changamoto ya autism, unashindwa kwanza autism ni nini hapo mwanzo. Wengi wetu tunaenda kwa internet kusoma kusoma. Unapozidi kusoma ukielewa kuwa haina kinga, haina cure, inakuvunja moyo kama mzazi. Unapata wengi wetu wanakuwa na stress, wanakuwa na depression, na ndio unapata hawaeleweki. Vile kwa interview moja tuliona mama akisema watu hawawaelewi. Pia kuna changamoto ya finances. Autism ni expensive sana. Ukisema uone daktari ni pesa mingi. Haya, ukishaona daktari kuna dawa. Kama wangu anatumia dawa za seizures na anameza kila siku asubuhi na jioni. Hiyo bado ni gharama upande wangu. Haya, ukienda kwa mambo ya diet, ukiangalia mambo ya white meat, tena unaambiwa ile organic, kumaanisha kama ni kuku ni kienyeji, samaki, unapata kuwa hizi chakula ni expensive, ni pesa mingi. Haya, ukienda pale uite therapist, hakuna therapy yenye iko kwa cover, medical cover. Kama mimi niko kazini, lakini nikifanyia mtoto wangu therapy natoa kwa mfuko.
Kama alivyosema daktari.
Insurance haigharamiki upande huo wa therapy. Kwa hivyo na pia wasichana wa kazi, kwa sababu itakubidi uende kazini, ufanye kazi ili upate pesa ya kugharamikia matumizi ya mtoto. Hivyo utahitaji kutafuta msichana wa kazi, na wengi wao hata hawaelewi autism ni nini. Kwa hivyo wakikuja wapate mtoto wako hawatamuelewa. Utapata mtoto anapitia changamoto, wengine anachapwa kwa sababu kama hakumbuki kumpeleka pengine chooni, unapata mtoto amejichafua. Msichana wa kazi hana hiyo patience kama we mama. Na pia unapata unawabadilisha kila wakati, na hiyo kuwabadilisha pia ina affect watoto, kwa sababu watoto wetu huwa wanakuwa attached kwa particular people. Sasa unapata pengine mtoto ameanza kuzoea huyu msichana, lakini kwa sababu ya challenges zenye ziko inabidi ameenda, mwingine amekuja. Sasa hiyo inconsistency unapata.
Kuna mtu anauliza kwa nini watu wengi wenye watoto wenye tatizo la tawahudi ni kina mama ambao hawana waume. Ni kweli mwanzo?
Ninaweza sema kulingana na Differently Talented Society group yetu, 3/4 ni wamama ambao hawana wazee. Wanaume walikuwa pale mwanzo alafu hawako. Kwa hivyo unapata kuwa changamoto za autism. Unajua katika jamii ya Afrika tunakuanga na jibu kwa kila jambo. Hata mtu akikufa watu wanasema amekufa kwa sababu ameuawa ama nini. Sasa utasema pengine mtu ataona huyu mtoto inaonekana kwenyu ndio mko na shida. Sasa unawachwa wewe na huyo mtoto kwa sababu mwanaume anatafuta mahali kwingine, mahali ataona kuna amani. Hataki mahali, unajua watoto wetu kulala ni shida, usiku mnakaa mkikesha, wakati mwingine kuna aggression, wakati mwingine kuna mambo mengi, challenges za kulea huyu mtoto. Sasa unapata mama ndio huwa anabeba huo mzigo, na ni ukweli hata kwa support group yetu wengi wetu au members wa hiyo chama yetu ni single mothers. Tunajaribu sana kutafuta baba warudi kwa chama, wasaidie mama kulea watoto, kwa sababu hao watoto wanahitaji pia support ya baba. Kwa sababu tuseme kama we ni mama na uko na mtoto kijana, vile tumeelezewa wengi wao ni vijana. Akifika miaka kama ya adolescence, unajua kama mama wewe unakuwa ni ngumu sasa kuwa karibu sana na yule mtoto. So inamaanisha kuwa kwa jamii baba anahitajika sana kwa familia kwa sababu ya kulea mtoto mwenye ako na hii disability. So naweza sema kuwa sio kwa kutaka mama akuwe peke yake kulea mtoto. Naweza sema ni hii autism inaleta stress, wazazi wanakosa kuelewana, na hiyo stress inafanya wanakosana, strained relationships
Kwa hivyo hamasisho linastahili kufanywa zaidi pia kwa wanandoa waweze kuvumiliana kwa ajili ya ule mtoto ambaye ana tatizo hili.
kabisa, kwa sababu wazazi wanafaa wazingatie mtoto, wasizingatie mambo yao kama wazazi, wazingatie jinsi ya kusaidia yule mtoto, kwa sababu mtoto ni wao wote.
Sawa sawa daktari, kuna maswali ambayo yamerekodiwa kutoka Meru, tutayacheza hivi punde ili uweze kutupatia jibu, lakini kuna hili swala la ujauzito. Tukianza tu, ulikuwa umetueleza kwamba mojawapo ya sababu ambazo huenda zikachangia mtoto kuzaliwa na ama kuja kupata tawahudi ama autism baadaye ni iwapo hakutakuwa na Ujauzito salama ulikuwa unamaanisha nini? Na ujauzito salama pia unakwenda hadi wakati wa kujifungua ama inakuwa namna gani?
Ni kweli tawahudi sana sana tushasema ni kwamba inasababishwa na ama tunafikiri kwamba inasababishwa na mambo ya kigenetic, lakini tukisema hivyo pia hiyo bongo bado inazidi kukua. Mazingira ya kwanza ya mtoto mchanga ni akiwa wakati wa ujauzito, wakati wa kati ndani ya tumbo la kizazi. Kwa hivyo shida zozote ambazo zinaweza kumpata mwanamke wakati ako mjamzito zinaweza dhuru hiyo ujauzito na isababishe kasoro katika ukuzi wa ubongo kama majeraha ama magonjwa kama presha, lishe ambayo sio bora wakati wa ujauzito. Hizo zote zaweza changiwa mtoto azaliwe wakati kwamba ubongo wake iko na upungufu ama matatizo.
Okay, kuna huyu anasema mimi niko na mtoto alikuwa sawa, anaongea, anatembea, lakini ghafla akawacha. Nimempeleka hospitali kadhaa lakini hajapata mabadiliko yoyote. Nitawapata namna gani? Nafikiri mwanzo umweleze Winnie kwamba kabla hatutamuingiza kwako mpaka ithibitishwe kwamba ana tawahudi. Utamshauri vipi?
Ni kweli huyu mtoto inabidi afanyiwe utafiti. Mtoto ambaye amepoteza vipawa cha kuwasiliana ni mtoto ambaye sana sana inaweza kuwa ni tawahudi. Kwa hivyo lazima wataalamu wa akili ama occupational therapist ama developmental pediatrician wamkague.
Baada ya kukaguliwa sasa ndo ataelezwa namna anavyoweza kumshughulikia mtoto. Pengine John una la kuongezea katika hilo?
Katika hilo jambo la kwanza kwa mzazi wote, wakati wowote umeona kuna hisia ama unahisi yote siyo sawa, mpeleke hospitalini, wauguzi wafanye udadisi wao. Baada ya hapo watapata kupatia mwelekezo. Mwelekezo mara mingi ni program. Wakati umeshapata mwelekezo, ufuatilie mwelekezo huo na usichoke kuufuatilia, kwa sababu hawa watoto wanajua mengi kutokana na kucheza, na mara mingi utapata mielekezo kuhusiana na michezo, na ukizidi kusisitiza, baada ya muda watapata kujielewa, watapata kufahamu. Na yule mama wa Mombasa ambaye amesema mtoto alikuwa anakimbia, pia atapata kuelewa hapa ni barabarani, hakuna haja ya mimi kukimbia, kwa sababu nilifunzwa nikiruka hapa niruke hapa ni sawa, nikafunzwa nikitembea, tukifika barabarani yani magari, nikasisitizwa. So cha muhimu ya kwanza, watafiti wauguzi wafanye udadisi wao, wakupatie mwelekezo na plan or program to follow up.
Sawa sawa. Kwa sasa hebu tupate hayo maswali kutoka Meru, nafikiri kama sijakosea daktari ayajibu, alafu turudi hapa manake tumebakisha dakika za si nyingi sana kuweza kutamatisha na kuingilia masala mengine. Kwa sasa hebu tusikize maswali kwa daktari, alafu tutarejea daktari ayajibu pamoja na kupata mengine.
Naam, nilikuwa nina swali kwa daktari. Tunajua kuwa ugonjwa huu ili kutambulikana mapema huwa inatambulika kutoka age ya 18 to 24 months, miaka 18 mpaka 24. Na unajua ni ngumu madaktari kugundua kupitia hizi njia za pengine kuchukua genes za mtoto kuzipima. Hii njia haswa hii ya kumwangalia mtoto machoni. Unajua kwa mtoto mdogo wa huo umri ni ngumu ku make sure ana create either hiyo eye contact. Ama for example upate mtoto pengine ni kipofu na pengine ana hiyo autism, nyinyi mnaigunduaje apart from that? Alafu sasa nina swali kwa nutritionist. Namuomba nimuulize kuwa vyakula haswa vinavyoweza kupatikana kwa urahisi ili kufeed hawa watoto wenye tawahudi ni kama gani, tuseme? Ni kama gani, kwa sababu si most of familia zinaweza afford hivi vyakula specific zenye zinatajwa, lakini ile yenye unadhani ina nutritional value na ni rahisi kwa kiwango fulani kwa familia pengine yenye mapato duni inaweza ika access, inaweza ikapata, ni vyakula kama gani?
Na swali hilo kwa daktari na mtaalamu wa lishe.
Asante kwa hiyo swali. Swali lake ni Kuhusu jinsi tunavyodadisi kwamba mtoto ana tawahudi, kuna mipangilio ama protocols kadhaa zenye huwa zimeundwa na wataalamu ili kuweza kubaini shida za kijamii zenye huwa zinaonekana kwa wakati watoto bado wako wachanga, shida za mawasiliano. Kwa hivyo kupitia hizo mipangilio tunadadisi zipi ambazo mtoto tayari anapaswa aweze kufanya na zipi ambayo amekosa kufaulu kufanya, ambapo baada yake sasa tunasema hii ni shida ya tawahudi kulingana na zile skills niseme zenye mtoto ameshindwa kufanya. Alafu pia inatusaidia ili tuweze kujua kiwango gani kimeathirika in terms of hizo different domains ama hizo different characteristics, ili sasa tupange, tufanye program ama mpangilio wa kupata afua za kielimu, afua za mawasiliano, afua za kuzingatia madhara zingine zenye huwa zinaambatana na tawahudi kama vile kifafa ama hyperactivity. Hizo zote zinazingatiwa.
Okay, tuje kwako manake hii meza yako mara nyingi watu wanaipenda sana. Kwa vile tunasema chakula unachokula pia kinachangia pakubwa afya yako kwa jumla. Yule dada ametaka kujua ni vyakula gani ambavyo vinapatikana kwa urahisi, manake daktari tulipoanza kusema alisema kwamba hapa mijini watu wanajua zaidi kama watoto wao wameathirika, lakini hata vijijini kuna watu ambao wameathirika japokuwa hawajui. Lakini nafikiri kupitia vipindi kama hivi vyetu angalau sasa watu kwa wanapata ufahamu. Mtu yuko kule kijijini, ni vitu gani vya haraka ambavyo anaweza kutumia kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata lishe bora na pia anaweza kujimudu katika kucontrol vile anavyoishi?
Kwa mzazi yeyote, kitu cha kwanza, jipe moyo na jiambie akilini, vyakula vya asili ni gani? Kiazi hiki ni chakula cha asili. Now, kiazi hiki nikienda sokoni naweza kipata hata kwa shilingi 50 ama shilingi 20. Mkate huu nikienda sokoni saa hizi mkate mdogo ni shilingi 65.
Huu mdogo ni shilingi 35.
Now, ndio.
Huu tulionunua.
So tukisema huu ni shilingi 35 na huu ukiwa hivi mmoja naweza sema ni shilingi 20. Gani yenye gharama ya juu?
Gharama ya juu itakuwa mkate. Na pia bado tulisema ngano zinawaathiri watoto.
Itakuwa mkate. Ngano zina
Kwa hivyo mkate tuutoe katika lishe.
tutoe katika.
Japokuwa unapatikana kwa urahisi, tuutoe kwenye lishe.
Kwa hivyo tusiseme huu ndio uko kwa urahisi. Huu uko kwa urahisi kwa sababu kila mtu anaamini ni mkate. Tuache kila mtu anaamini. Tuangalie asilia mababu zetu walikula nini. Tuangalie mboga. Enda sokoni, nunua mboga yako ya shilingi 20, rudi.
Mboga za kijani kibichi si lazima iwe spinach.
Sio lazima.
Kuna kunde, kuna terere, managu.
We say dark green leafy veggies. Dark green leafy veggies. Managu, terere and what have you. Utaipata shilingi 50 and that saves your economy. Hata tukienda saa hii, ukienda dukani, tuseme wewe umeingia duka kuu hapa karibu na mwingine aende sokoni, soko karibu Toi ama Kawangware. Ule ameenda Toi ama Kawangware anaweza tumia shilingi 2000. Wewe umeenda duka kuu utatumia shilingi 10,000.
Sasa nikuulize, mboga hizi watoto wa tawahudi wanaruhusiwa kula kwa kiwango gani? Pengine ugali, mchele, manake mboga mtu hawezi kula mboga peke yake, lazima iwe na kitu cha.
Mboga mtu hawezi kula mboga peke yake. Mara mingi tuwahimiza kwa kimombo tuseme fatty foods. Fatty foods. Hili yai liko under fatty food. Nyama ile inakuja na fatty food. Kwa nini fatty food? Tukiongezea na hiyo mboga. Kwa nini fatty food? Hii inapata kuprovide, pardon me for that. Inaleta what we refer to as ketones into the brain. The other side, tutakuwa tunapunguza sukari na viwango vingine vya foreign objects kutokana na kutoa mikate, na tukileta hii inaleta kiungo cha muhimu sana, those fats, ambayo inapata kukuza akili, kujiendeleza. Na akili inapojiendeleza, mtoto pia anapata kujielewa kwa urahisi sana.
Kwa hivyo sima wanakula, mchele wanakula kwa kiwango chochote ama kwa kudhibiti.
Mchele wanaweza kula.
Maanake kuna watoto wengine pengine mtu anapenda kula kama ni wali mwingi lakini mboga kidogo.
Hatutasema kwa kiwango chochote ama kwa kudhibiti, kwa sababu mara mingi hawa watoto kuna wale wengine ambao hawana lishe nzuri, wamekataa chakula kabisa. Tena kwa kimombo, according to DSM-5 revised of 2013, inatupatia uwezo wa kuclassify as rejecting food as a condition. Vile tuko na autism, so hatutasema autism, tutasema food rejection as a condition, right? So ikishafika hapo, tunaangalia mtoto wangu anapenda mchele zaidi, ni vipi ambavyo naweza leta kitu kingine kuongezea katika mchele huu, so that mwishowe ndakuwa na pia napunguza mchele, alafu najaribu kuongezea haya mafuta kwa wingi kusaidia akili kukua. Mafuta ya nyama, mafuta ya samaki, na haswa mafuta ya samaki. Kwa nini mafuta ya samaki? Mafuta ya samaki yanatupatia one rich component. Sorry for that. One rich component what we refer to as omega 3, which is the best. But mafuta haya ambayo tumezoea kutumia yanakuja rich in what we refer to as omega 6, ambayo inakuwa kama kikwazo, tatizo ya production ya omega 3 in the body. Help him?
Asante sana. Na omega 3 ndo tunayohitaji zaidi kukuza ubongo wa huyu mtoto ili aweze kufanya mambo yake vizuri.
Kweli kabisa.
Winnie, nije kwako. Turahisishie hii lishe ya mtoto. Wewe ni mzazi ambaye umepitia na ukiangalia vile vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi, mbali na mboga zile, viazi tamu, vitu gani vingine ambavyo mzazi anaweza kuvitumia pale nyumbani kuhakikisha kwamba mfuko wake haufinywi sana na bado mtoto anapata lishe inayostahili?
Kama wangu breakfast, uji, alafu kuna sweet potato, kuna nduma, alafu snack anaweza kula popcorns, anaweza nunua mahindi umtengenezee ama umtengenezee chips au crisps kwa Irish potato. Lunch pengine utampatia ugali kwa samaki, ugali kwa omena, ugali kwa kuku, unatumia na mboga vile tumeelezewa. Supper pia. Kwa hivyo unaangalia vyakula vyao sio vingi. Hata matunda mimi wangu nampatia tikiti maji, nanasi, kwa sababu sukari kiwango kwa hiyo matunda ni kidogo, kiwango ya sukari na maembe. Kwa hivyo kile nafanya naangalia tu kwa wiki ni hakikishe anapata zile nutrients zote zenye anahitaji, kama ni kwa protein, kwa vegetable, kwa starch, na bado mtoto akishazoea hadi inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo wazazi, sio vigumu kupata hivi vyakula, bora ukishaelewa ile yenye mtoto wako anaweza tumia na ile ya kuacha. Ile ya kuacha sukari, ngano, hata kwa watu ambao hatuna autism, bado hivyo vyakula tunaelezewa na madaktari kuwa sio vizuri kuvitumia kwa wingi. Kwa hivyo nasema tu kupata hizo chakula ni rahisi, utapata uji, utapata nduma, utapata hivyo vitu vyote vinapatikana.
John, kuna soda hapa, ulituambia tununue soda. Kwa hivyo watoto wa tawahudi wanaweza kunywa soda kama watoto wengine ama namna gani?
La hasha. Soda yaja na sukari kwa wingi. Sukari ni tatizo kwa ukuzaji wa ubongo wa mtoto, haswa kati ya miaka 3 hadi miaka 7. Na katika miaka 3 hadi miaka 7 hapa ndipo mtoto anapata kujifahamu, kujielewa, kujijua. Hii ndivyo nastahili nifanye, hivi ndivyo nastahili kucheza. Na ndio umri muhimu zaidi wa kumweka katika utabibu wetu, therapies.
Okay. Kwa hivyo soda is a no.
Is a no.
Badala ya soda tuwapatie nini? Manake pengine wana ndugu zao pale nyumbani wanaona pengine wanapewa soda, ama wakienda kwenye sherehe wanaona watu wanakunywa soda. Tumpe nini ambapo akienda akiona mahali pengine aone hii ni kama ile soda yangu ambayo ni kama kile kinywaji changu ambacho watu wanakunywa. Akiona wengine wanakunywa soda aseme hii ni kitu ya kawaida. Manake unajua watoto nao wana tabia ya kwamba wakienda wakiona vitu vingine ambao hawajaviona, mwingine atakuwa na ile ya kwamba kile sijakitumia sikitaki, lakini kuna mwingine akakitaka.
Hawa watoto wengi maisha yao ni
Sawa, ngoja naarifiwa kwamba tumezungumza sana, kuna muktasari wa taarifa ambazo tunafaa kuzifanya saa 7. Kwa hivyo acha tufanye tuangazie yaliyomo, alafu kisha baadaye tukija utatujibu hilo kabisa tukiwa tunamalizia malizia. Mtazamaji, kwa sasa tupate pumziko fupi ili tuweze kupata yaliyomo kwenye taarifa zetu za saa 7, alafu tutakuja tuendelee na jukwaa la afya.